Cha zamani ni the old is gold, si ndio? Ni kweli, lakini pia hii haina maana kwamba ukatae wakati wa sasa. Lazima ukubali wakati wa sasa hivi kwamba tuna change. Ni kweli ukiwashindilia, kuna baadhi ya malezi ya zamani ambayo sasa hivi hayafai tena kwa vijana kutokana na mazingira, hayaendi. Lakini kuna tunu ambazo hata kama dunia ingebadilika kuanzia leo mpaka kesho hazibadiliki. Kwa mfano, kusalimia ndugu, kumsalimia aliyekuzidi umri, hii haibadiliki. Kwenda kanisani, kwamba Mungu ni mmoja, hizi tunu hizi hazibadiliki. Kwenda kuchukua sasa barua posta na Land Rover, au kwenda kuchukua mshahara na mfuko wa simenti unarusha kwenye carrier unaletea walimu, hivyo vitu vimebadilika. Siku hizi kila kitu unabonyeza kwenye simu, vitu vyako vyote vipo hapo. Maisha yamebadilika. Lakini lazima tukubali kuna tunu ambazo hazitazeeka. Kuna mafundisho mengine ya kanisa hayabadiliki, labda kama kuna kitu wanataka kukirekebisha, lakini kuna tunu ambazo zinapaswa zibaki. Heshima yako, utu wako, kuheshimu wanadamu wenzako, vitu kama hivi ni muhimu sana. Lakini malezi ya wazazi, kama nilivyosema, wazazi wa zamani walikuwa wanapambana sana. Pengine sasa hivi maisha yamekuwa marahisi kwa sababu wazazi wetu wamepambana kweli, na sisi tumejikuta tumezaliwa nchi ya ahadi. Baada ya kuzaliwa nchi ya ahadi, hatujui tena shida sana. Tunakuta bomba hapo,